Ndugu zetu.
Na tutoke Machakos, serikali, wamiliki wa nyumba na umma kwa ujumla wametakiwa kutambua na kutathmini kazi muhimu inayofanywa na wahudumu wa usafi, kazi ambayo mara nyingi hupuuzwa licha umuhimu wake katika kudumisha usafi na kutoa uchafu wa choo. Wahudumu hao wanasema kwamba wanakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo hatari za kiafya, ukosefu wa vifaa vya kujikinga, gharama kubwa za matibabu na maeneo machache ya kutupa uchafu wa choo. Wanatoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba kuna upatikanaji wa vyoo vyenye hadhi na kutambua mchango muhimu wanaotoa katika jamii.
Ingekuwa na watu kama sisi tunatoa hii mafi, si tunaitanga timu mashonde. Kama tungekuwa tunatoa hii mafi kwa mtaa, wewe una imagine mahali hakuna sewer line na watu wanaenda choo daily, wadhani hiyo mtaa ingekuwa inakaaje? Kitu ya kwanza tukienda kutafuta mambo ya medication yetu na kudungwa zile shindano zile za virus hizo zote zinazotupata kwa hii kazi yetu zimekuwa more expensive. Unakuta shindano moja ni 10,000 shillings, na unakuta ile kazi tunafanya pa jerrycan tunafanyia 500 na tuko kwa group.
Kitu ingine gava inafaa tutambulike. Tusikuwa tunafanya kazi na uoga. Ati mzee kijiji unakuja unachukua madoo, karao anatupata tukimwaga mafi anataka hongo. Tutambulike at least hata gava ilipata kama ni matag nini tujulikane, sisi ndio tunafanya imboka.
In our work, there are many challenges. For example, the low wages we receive from our landlords.
We have people who have done the work for 30 years, who have not recognized. Through the program of recognition of prior learning, we want them recognized for their work so that as they go and look for opportunities in the market, they can show, hey, I have done this work and I'm ready to go.
We want to celebrate them for the achievements they have made and the courage they have had in terms of being able to help the communities, because not many people would be willing to do this thing.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nakamilisha taarifa zetu za mbio ya KTN leo hii. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Pretty Janet. Jioni njema.